Kufanyika. Na hapa nimevutiwa sana, hebu nipe kile kitabu kiko. Naomba hicho kitabu. Hicho. Nimevutiwa sana na ule wimbo tulioanza nao. Na mimi nikienda kwenye shughuli hizi, nilikwenda kwenye wimbo wa polisi, nani shughuli ya polisi. Wakasimama wakaimba wimbo wao, nikausikiliza. Nikaa najiuliza wanaoyaimba wanayafanya kweli ya? Kwa hiyo waliponipa nafasi ya kusema nikamwambia jamani, ule wimbo wenu mzuri kweli. Unasema hivi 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 kama siyaoni. Sasa nije kwenu pia. Ule wimbo ni mzuri sana. Sana. Na nimevutiwa zaidi na ubeti wa pili na watatu. Unasema dunia ikaribu Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote, yani majaribu yako pande zote. Siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Alafu anasema nikusikie wewe, nena nami Bwana. Kelele za dunia ndizo nyingi sana, nena kunihimiza au kunionya. Alafu nena nikusikie, mwenye kuniponya. Sasa nikaa najiuliza, huu wimbo wa hili kanisa mzuri sana, lakini hivi kila mtu anauimba moyoni? Hivi kila mtu anaamini anachokiimba? Kama ni hivyo, mbona tunasikia papa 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 za hapa na pale ndani ya kanisa Anglikana? Wenyewe mnasema majaribu yapo mengi na adui ni nje na ndani, lakini mkasema Bwana anene nawe umsikie, akuonye na akuponye. Mbona hamponyani? Mbona tunasikia mizozo? Ile kazi yetu kama viongozi wa dini kujenga umoja, mshikamano na upendo itafanyika kweli kwenye mizozo hii? Naomba turudi kwenye ule wimbo, tuuimbe kwa dhati na tuuamini. Baada ya kusema hayo kwenye wimbo mwisho, lakini sio kwa umuhimu, nirudie ombi langu kwenu viongozi wa dini kuhusu kujumuisha masuala ya sensa kwenye mahubiri yenu. Tutakuwa na sensa mwakani, tumeanza kwa majaribio maeneo mbalimbali huko mnakotoka, lakini mwakani ndiyo ile kabisa kabisa sasa. Kwa tunaomba wahimizeni waumini wakubali kuhesabiwa, kwa sababu kawaida serikali ikitoa matamko ya sera hivi, ina shughuli hivi, anatokea tu kiongozi wa dini kwenda kupinga, na bado maamrisho yake kwenye kitabu chake hayamtumi hivyo. Kwa hiyo naomba sana, nendeni mkatuhimizie zoezi la sensa, lakini pia mpige kampeni ya kutosha kwenye swala la korona. Ukweli ni kwamba chanjo zinapunguza vifo hata ukipata, lakini pia inapunguza makali ya maumivu ya lile gonjwa. Kwa wale ambao hamjawahi kuonja hilo gonjwa wala hamjawahi kuona mgonjwa akihangaika na hilo gonjwa, hamwezi kuelewa. Lakini kwa wale ambao yameshawafika, kuna watu wamepoteza watatu wanne ndani ya nyumba. Kwa wale ambao yameshawafika wanajua ugumu na uchungu wa lile gonjwa. Tuwaelimisheni waumini wetu ili wakubali kuchanjwa. Tumesema sio lazima, lakini wengine wanasema tushaambiwa sio lazima, ila hajui akichanja anapata nini, asipochanja anakosa nini. Kwa naomba mnisaidie kuwaelimisha. Lakini chanjo ni kinga tu. Na kwa bahati nzuri, wakati natembelea maonyesho hapa, vijana wa kanisa hili wamenionyesha kazi yao. Wanazalisha, wanatengeneza kinga ambayo ni chanjo. Wakitengeneza kwenye muumbo wa majimaji, hiyo itakuwa chanjo. Wanatengeneza na miti wamenionyesha pale.
Kwa hiyo ni chanjo tu. Kwa hiyo kama wataamini ile ambayo inatengenezwa na watu wetu, ikikamilika, ikigeuzwa kuwa maji, ikitoka kwenye syringe hivi na ipigwe, mtu anaamini kwa sababu imetengenezwa hapa, basi nitie moyo wale vijana watengeneze hizo kwa wingi. Watengeneze kwa wingi, tupeleke kwenye taasisi za kimataifa za afya ziangaliwe, ili watu wetu wachanjwe hizo. Zikikubaliwa watu wetu wachanje hizo. Sababu chanjo ni kinga tu. Wazungu walifanya kinga kwa vitu vyao walivyotumia, na hapa tunafanya kinga kwa vitu vyetu tunavyotumia. Lakini vitu vingine ni miti tu hii hii ambayo wenzetu hapa wa Anglican wale vijana wetu wanaitumia. Kwa hiyo chanjo ni kinga tu, inatokana na miti hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba mkatusaidie, lakini nipongeze jitihada za wale vijana wangu niliowakuta pale nje. Waende kwa nguvu, nasi wakifika pahali tutawasukuma taasisi za kimataifa ziwajue. Mengine changamoto nilizozungumza na Baba Askofu, tutakwenda kuzifanyia kazi. Nimalizie kwa kuungana na Baba Askofu Mkuu kuwashukuru wale wote, kamati zote, wadhamini wetu wote waliofanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimeona kwenye ratiba sherehe hizi ni siku tatu, Baba Askofu Mkuu? Ni siku tatu naona ratiba 26, 27, 28. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kufanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimalizie kwa kusema Mungu libariki Kanisa Anglikana Tanzania. Mungu azibariki dini na madhehebu yote Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Mengi makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mababa Askofu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, mpe mja wako ujira wake kabla jasho halijakauka. Kwa hotuba nzuri aliyotoa Mheshimiwa Rais ambayo imekonga mioyo yote na Watanzania, tumpe makofi mengi na vigelegele tafadhali. Ninaomba tukae.